Unashangaa kila mwisho wa mwaka lazima afe mtu kwenye familia, lazima afe. Kumbe kuna mjanja mmoja, yeye ndo anabutua ndugu zake ili apate utajiri, yeye ndo anapiga ndugu zake ili apate kujulikana. Mnanielewa vizuri? Ni shangazi kabisa, tena ana ukarimu kweli kweli, ana roho ya upendo sana, waga huwezi kuwajua kwa macho ya nyama. Ukiwa na shida na kusaidia. Yeye ndo anaitishaga chakula cha mwisho wa mwaka nyumbani. Hivyo mwisho wa mwaka wote mje kula nyumbani. Ulivyokuwa una maarifa ya kiroho unakwenda, kwa sababu unajua ni kaka huyu, ni dada toka nitoke. Kumbe anaandaa chakula kile, ana makusudi yake. Anajua kabisa kwenye chakula hiki nimeshamtageti Neema, nishamtageti yule Ana, nishamtageti. Unakwenda unakula msosi, kumbe washakutageti zamani. Unakula pale pale, unapokula nyota yako inaondoka kwa inaenda kwake pale pale. Unaepuka sana vyakula hivi vya mwisho wa mwaka kuandaliwa na ndugu. Kama una maarifa, bora utulie nyumbani ule ugali wako na mchunga ama ugali wako na dagaa. Lakini hii tamaa hii, kaandaa mjomba, kaandaa babu, kaandaa bibi, kaandaa kaka na dada, katualika twende tukale mwaka mpya. Mwaka mpya unaliwa. Tamaa ya msosi ilimponza Esau, akauza uzalio wake wa kwanza kwa Yakobo. Tamaa ya msosi. Epuka sana hivi vitu, ya kwamba kaandaa chakula cha tukaribishe mwaka. Kaandaa, unajua dhumuni la kuandaa iko chakula, alafu hataki kusaidiwa na mtu, anafanya mwenyewe. Wewe unafika unakuta kishaandaliwa, huna maarifa, unakula unakula, kumbe mwenzio kwenye kile chakula amenuizia tarehe ya mabaya juu yako. Ananuia kabisa kwenye chakula, mwezi wa sita, mwezi wa saba, mabaya yampate huyu. Ikifika mwezi ule wa sita, unasikia moyo unapaa, moyo unarudi, moyo unalipuka, moyo unafanyaje? Kumbe ulikulaga chakula wewe. Kuanzia sasa epuka vyakula hivi mwisho wa mwaka. Kimeandaliwa na mjomba, mwambie mjomba, sikiliza, ukifika pale kama kaandaa, mwambie naomba niombe. Niombe kikwetu. Kikwenu ndo nini? Unaambia naomba niombe kikwetu. Baba yangu alishanifundishaga Jeremia Joseph Ilunda. Unatamalaka, mwambie Baba, kwa jina la Yesu, kila zumuni la mabaya juu yangu lililowekwa kwenye kichakula ninavunja kwa damu ya Yesu. Ninaharibu kwa jina la Yesu. Naamuru chakula uwe chakula kweli. Wewe nyama, wewe uwe nyama kweli. Wewe malostijo uwe malostijo kweli. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mabaya yote yaliyonuiziwa kwenye hiki chakula hayatanipata mimi wala uzao wangu. Alafu unanawa kwa ushindi, alafu unakandamiza. Lakini kama huna maarifa haya na huna imani, tulia nyumbani kwako, kula tu ugali wako na dagaa. Hayo yanatufaa sisi wabishi. Weka chakula chako unavyoweza wewe, nuia unavyoweza wewe, kakilaze makaburi unavyoweza wewe. Mimi niite, mimi napiga vile vile, na utaona naamka pale na bewa tu. Oh, oh. Mwezi wa kwanza na dunda, wa pili na dunda, wa tatu na dunda, wa nne na dunda, wa sita na dunda, wa saba na dunda, wa nane na dunda, wa tisa na dunda, wa 10 na dunda, wa 11 na dunda, wa 12 na dunda, wa kwanza tena na dunda. Unaniona tu na dunda na dunda na dunda.